Maisha mtaani ni magumu, yani life is very difficult. Alafu swala zima la kupata hela, kupata hela ni kugumu zaidi, lakini pia kupata hela inawezekana ikawa ni kitu chepesi sana kama ukiwa una right people around you, yani kama kuna watu sahihi wanaokuzunguka, kupata hela it's very easy, but if you have a wrong people around you then getting money is very difficult. Kwa hiyo unakuja kugundua kwenye kupata hela, haijalishi sana unafanya kazi sana, and being a hard worker it doesn't bring, haiwezi kaleta hela kwako, ila having the right people around you hiyo inaweza ikafanya kupata hela kwako kuwe kwepesi. So try your best level to find the right people, yani uwe katika mazingira ya watu sahihi, then njia za kupata hela utazipata kiwepesi sana. Hela kwako zitakuwa zinakuja tu hivi if you have right people, lakini kama una watu ambao sio sahihi, then hela ni ngumu sana kupatikana. Kwa hiyo it's not about having money, but it's not about even working hard, but it's all about people. Yani uwe na watu sahihi, heshimu sana watu, kuwa na watu ambao wana vision zaidi yako, kuwa na watu ambao wamekuzidi, itakusaidia sana. Yeah, uwe na watu ambao hata kama wako chini yako, then you wale ambao they only take, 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 take from you and have productive people around you, inaleta kwenye pesa. Kwa hiyo kabla hujaanza kuwaza sana hela, heshimu sana mahusiano na watu, sababu mahusiano na watu, that's the most important thing kwenye swala zima la kutafuta pesa. Watu, watu, watu. Kabla hujawaza utafanya kazi gani, ask yourself which kind of people you have around you. Mimi hela nilionayo ni kwa sababu ya watu. I have the right people, yani the people I work with, wateja, hao ndio wanafanya hela zije.